Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba ugaidi nchini Msumbiji na hivi jinsi ndivyo kujiondoa kwa vikosi vya SADC kunavyoliacha eneo hilo katika hatari ya wapiganaji wa Kiislamu. Wanasema kwamba wanajeshi kutoka katika vikosi vya usalama vya Rwanda wanasema kama wangejua mimi ni afisa wa serikali wangenikata kichwa. Huyo ni Thomas Alberto, mtumishi wa serikali kaskazini mwa Msumbiji, aliambia BBC anahisi alikuwa na bahati ya kutoroka. Mwezi uliopita aliamshwa asubuhi na mapema. Thomas alichungulia nje ya dirisha lake na kuona watu wanne wenye silaha wamesimama nje ya nyumba yake. Aliogopa sana na kukimbilia porini ambako alijificha kwa siku 3 akiishi kwenye mimea pamoja na mihogo. Nilikuwa na bahati, walinitukana tu nilipokuwa natoroka, alisema. Mwezi Mei tarehe 10, wakazi wa Macomia katika mji wa Kobo waliamshwa na milio ya risasi. Wanamgambo wanaohusishwa na Islamic State walitenga majengo ya serikali katika mji huo kabla ya kupora maduka pamoja na mahara. Watu hao wenye silaha walizingira eneo hilo kwa siku 2 na kusababisha hali ya hofu pamoja na machafuko miongoni mwa wakazi hao. Wanamgambo hao walivamia kituo cha matibabu kinachosimamiwa na Brexit Funds na kukamata magari pamoja na vifaa vya matibabu. Shirika hilo la misaada limesema halina budi kuwahamisha wafanyakazi na kusimamisha shughuli zake huko Macomia. Afanse Musa, baba wa watoto 5, aliambia VOA Swahili kuwa alizuiliwa na kuhojiwa na wanaume 8 waliokuwa na bunduki. Walikuwa wamevalia magwanda ya kijeshi na kubeba silaha nzito. Alisema, waliniambia nikimbilie misituni, la sivyo wataniua nikikaa mjini. Musa alisema ilichukua siku 2 kwa askari wa kikosi cha serikali kufika katika eneo lake, lakini wakati huo wanamgambo hao walikuwa tayari wameshaondoka. Zaidi ya watu 700 walitoroka duru hii ya mapigano kulingana na shirika la kimataifa la uhamiaji. Wale waliobaki nyuma kama Musa pamoja na Alberto wameachwa bila vifaa vya matibabu, hakuna umeme na wanaishi kwa hofu ya mara kwa mara pamoja na mashambulio mengine. Jumuiya ya Kimaendeleo Kusini mwa Afrika yani SADC, ambao unajumuisha wanajeshi kutoka nchi 8, umesema kwamba utaondoa vikosi vyake kutoka Msumbiji ifikapo Julai 15 kwa kuzingatia mkataba wake wa miaka 3. Wataalamu wa usalama wa kikanda wameibua wasiwasi hata hivyo kwamba yote hayo yanaweza kutokea mapema mno kabla eneo hilo halijatulia kabisa. Botswana pamoja na Lesotho tayari zimewaondoa wanajeshi wao, huku Angola pamoja na Namibia zikiwa katika harakati ya kuondoka. Hata hivyo, gazeti binafsi la Zambezi katika mji wa Maputo limeripoti kuwa Tanzania, ambayo inapakana pamoja na Msumbiji upande wa kaskazini, inadumisha wanajeshi wake 300. Dastan Kweka, mtaalamu katika masuala ya utawala katika jiji la Dar es Salaam, ameiambia BBC kwamba mamlaka inatarajia usalama katika eneo hilo kuzorota zaidi. Afrika Kusini, ambayo kwa sasa inachangia zaidi ya wanajeshi 1000 katika juhudi za sasa za kulinda amani, imesema kwamba itaweka wanajeshi wake nchini Msumbiji hadi mwisho wa mwaka wa 2024, lakini sio kama sehemu ya ujumbe wa SADC. Jukumu la Rwanda. Mwezi Aprili, Rwanda imetangaza kutuma wanajeshi 2000 zaidi nchini Msumbiji. Brigedia Jenerali Ronald Rwivanga na msemaji wa jeshi la Rwanda aliambia BBC kwamba walikuwa wakiimarisha nguvu zao. Uamuzi huo hauhusiani na kujiondoa kwa SADC au mashambulizi ya hivi karibuni. Rwanda ilipotuma wanajeshi wake karibia 1000 wa kwanza nchini Msumbiji mwaka wa 2021, serikali ilisema kwamba inalenga kuunga mkono juhudi za kurejesha mamlaka ya serikali ya Msumbiji kupitia operesheni za mapambano pamoja na usalama pamoja na mabadiliko ya sekta ya usalama. Hatua hii ilifuatia kutiwa saini kwa mikataba kadhaa baina ya nchi hizo mbili mwaka wa 2018.
Wanajeshi wa ziada wa Rwanda watasaidia kujaza mapengo yaliyoachwa na vikosi vya SADC kaskazini mwa Msumbiji. Lelos Elias, mchambuzi wa Afrika Mashariki na Kusini wa kundi la mgogoro, alisema kwamba ujumbe wa SADC nchini Msumbiji unakabiliwa na matatizo ya kifedha, ukitegemea zaidi michango ya nchi wanachama ili kuendelea na kuhudumu. Amesema kambi ya kikanda badala yake imeelezea mwelekeo wake kuleta utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya DRC. Mnamo Disemba mwaka wa 2023, SADC ilipeleka wanajeshi DRC kuisaidia serikali kupambana na makundi ya waasi. Ghasia mpya katika eneo la Gabo. Wanasema kundi la Islamic State lisilo na uhusiano na kundi la Al-Shabaab nchini Somalia, anakwambia limekuwa likiendesha shughuli zake huko Gabo tangu mwaka 2017. Wanamgambo wameua mamia ya watu, kuziacha jamii bila makao. Wamekuwa wakipigania udhibiti katika eneo hilo lenye utajiri wa gesi asilia pamoja na madini kama vile shiloboni, grafiki pamoja na rubi. Mnamo Julai mwaka wa 2021, kampuni kubwa ya nishati ya Ufaransa ya Total Engineering ililazimika kusimamisha mradi wake wa gesi asilia iliyosafishwa kwa shilingi ya dola bilioni 20 kufuatia mashambulizi. Baada ya kutumwa kwa wanajeshi wa SADC pamoja na Rwanda mwaka huo huo, mashirika ya misaada pamoja na serikali waliripoti kuwa usalama umeimarishwa katika baadhi ya maeneo na maisha ya kawaida yalikuwa yamerejea taratibu. Lakini kwa bahati mbaya, hatua zilizopigwa zilikuwa ni za muda mfupi tu. Tangu Disemba mwaka wa 2023, mashambulizi yamekuwa yakiongezeka. Zaidi ya watu karibia 110,000 wametoroka makazi yao kulingana na shirika la kimataifa la uhamiaji. Thomas, mtafiti katika tovuti ya uchambuzi wa Gabo inayofuatilia ghasia nchini Msumbiji, amesema kwamba wanamgambo hao walifanikiwa kuteka eneo la Makonila kwa muda mrefu kwa kusajili wapiganaji zaidi wakiwemo watoto katika vikosi vyao. Ripoti ya Human Rights Watch imetaja watu wawili kutoka katika familia moja walimwona mpwa wao mwenye umri wa miaka 13 akipora pamoja na wanamgambo wakati katika shambulio hilo. Mnamo mwaka wa 2020 wanamgambo anakwambia kutoka Msumbiji walishambulia vijiji vya mpakani mwa Tanzania na kuua takribani watu 25, kupora maduka na kuchoma nyumba. Tangu wakati huo, Tanzania imeimarisha usalama wake kwa kuweka amri ya kutokutoka nje katika baadhi ya vijiji vya mpakani, kuongeza doria na kuzuia harakati kati ya nchi hizo mbili. Dastan Mkweka amesema kuwa pamoja na kwamba mkakati huu umefanikiwa, umekuwa ni gharama kubwa. Bajeti ya ulinzi ya Tanzania imeongezeka kwa asilimia 10 kila mwaka. Wakati huo huo, kuna wasiwasi kwamba iwapo uasi wa Gabo utashika kasi zaidi, nchi nyingine ambazo zinapakana na majimbo ya kaskazini mwa Msumbiji kama Malawi zinaweza kuathiri kulingana na eneo hilo. Amesema tayari kuna uhusiano wa kikanda unaoendelea zaidi ya Al-Shabaab nchini Msumbiji na vikosi vya ulinzi vya washirika wa IS wanaofanya kazi nchini DRC pamoja na sehemu za Uganda. Ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambao unajumuisha wanajeshi kutoka nchi 8 umesema utaondoa vikosi vyake kutoka Msumbiji ifikapo Julai 15 kwa kuzingatia mkataba wake wa miaka 3. Botswana, Lesotho tayari vimeondoa wanajeshi hao huku Angola pamoja na Namibia zikiwa katika harakati za kuwaondoa. Hata hivyo, gazeti binafsi la Zambezi katika mji wa Maputo limeripoti kuwa Tanzania ambayo inapakana na Msumbiji katika upande wa kaskazini anakwambia itaubakisha mamia ya wanajeshi wake. Kutokana na hali hiyo, muda mfupi tu uliopita BBC Swahili imezungumza na waziri wa ulinzi wa jeshi la kujenga taifa wa Tanzania, Mheshimiwa Tax, ambaye alisema kwamba Tanzania itabakisha wanajeshi katika eneo hilo ili kudumisha amani katika mpaka kati ya Msumbiji pamoja na Tanzania.